Walioitawala Yuda. Yupo Yehoahazi, Yehoyakimu, Yekonia na Sedekia, ndio waliopelekea Yuda kuchukuliwa mateka miaka 70 Babeli, wakauacha Yerusalemu. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Wakaldayo walipofika mjini Yerusalemu, waliuzingira mji wote kwa muda wa mwaka na nusu. Njaa ilipozidi kote mjini Yerusalemu, vilio vilisikika kote, hata wakawala watoto wao. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Agizo lake Mungu wetu katika kizazi cha leo ni kuzitii amri zake zilizo ndani ya Biblia, vile kuitii Sabato na kuwaheshimu wazazi, pia kutokuwa na miungu iliyo ibada ya sanamu. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako. Kutii ni jambo la muhimu kwa kila aliye Mkristo. Usibweteke kwa Ukristo ukayasahau maagano uliyoagana naye Mungu, kilio kikaja juu yako.
Moja Yona alitumwa apeleke Injili kule Ninawi. Huyo Yona kakataa wito, kakimbilia kwenda Tarshishi.
Hey, katika kukimbia kwake huyo Yona kakutana na Bwana kule baharini. Meli ikasukwasukwa kule baharini, kaishia kulia lia kulia.
Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili. Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili.
Mkono wake Mungu ni hodari, kaharibu safari yake Yona. Kwa uwezo wa Mungu usioshindwa, kamuweka tumboni mwa samaki.
Sauti yake Mungu inapokuita, usijeikataa, msikie Mungu. Anaposema nenda, usikawie, akutumapo wewe nenda.
Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili. Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili.
Duniani mfano wa Ninawi, watu wengi wamemwasi Bwana. Uovu umepanda mbinguni, Bwana kaona naye akachukizwa.
Kikombe kitakapofurika, ndugu, Bwana atashuka akahukumu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, tangaza Injili tuokoke.
Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili. Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili. Tuondoke tuifanye kazi yake Bwana, watu wote wakapate hiyo Injili. Ni agizo la Bwana Yesu asema, watu wote wapate Injili.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kualike tena leo siku nyingine katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Sauti za Sifa. Katika kipindi hiki leo nimekuandalia nyimbo kutoka kwa waimbaji wa Beroya Mission. Hawa wanatokea kule Katoro, lakini pia niko na Agape International kutoka Nyamongo katika mkoa wa Mara ama katika jimbo la Mara. Lakini pia tutakuwa na waimbaji wa TUCASA kutoka katika kile chuo kikuu cha Herbert Kairuki kule jijini Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa na mbaraka mwingine wa nyimbo tatu kutoka kwa waimbaji wa Mzizima kutoka pale Dar es Salaam, na tutatazama nyimbo hizi tatu ambazo ni mpya kabisa ambazo wameamua kuziweka hewani ili ziweze kuwabariki watu wa Mungu. Jina langu ni Zack Maduhu, nikualike usitoke kando ya television yako na nikuombe tu ya kwamba ualike ndugu jamaa na marafiki ili waweze kushiriki mbaraka huu wa kipindi cha Sauti za Sifa. Na kabla hatujaendelea, tupate ombi. Tukirejea tutaanza kutazama mbaraka huu kutoka kwa waimbaji hawa wa Beroya Mission kutoka kule Katoro. Baba mwema unayekaa mahali pa juu mbinguni, na ninasema asante kwa sababu umetupatia nafasi ya pekee mimi pamoja na mtazamaji. Tunapokwenda kutazama mbaraka huu wa nyimbo, ukaweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, hapa niko na waimbaji wa Beroya sasa ambao wanakwenda kutubariki na wimbo unaokwenda kwa jina la Badili Njia. Karibu, hebu tazama wimbo huu.
Badili njia, njia, badili njia, njia, kama mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu, badili njia, njia.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kumbe njia hiyo ni ya mauti. Yesu anawasubiri wote wanaoghairi njia mbaya. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kumbe njia hiyo ni ya mauti. Yesu anawasubiri wote wanaoghairi njia mbaya. Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Badili njia, njia, badili njia, njia, kama mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu, badili njia, njia.
Waliopotea njia waje, Yesu Mwokozi awasubiri, awaongoze kupita njia nyembamba.
Njia imesonga yenye miba mingi, wapitao ni wachache sana. Yeye ndiye kiongozi wa safari.
Waliopotea njia waje, Yesu Mwokozi awasubiri, awaongoze kupita njia nyembamba.
Nyembamba njia imesonga yenye miba mingi, wapitao ni wachache sana. Yeye ndiye kiongozi wa safari.
Badili njia, njia, badili njia, njia, Mamajusi wa mashariki, badili njia, njia, badili njia, njia, badili njia, njia, ili uepuke mitego ya mwovu. Badili njia, njia. Ni njia gani waipitia ukitafuta wokovu? Ni njia iletayo uzima au ni njia ya mauti? Yeye aliye njia ni moja tu, ndiye Yesu Bwana. Badili njia, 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 elekea kwa Yesu. Ni njia gani waipitia ukitafuta wokovu? Ni njia iletayo uzima au ni njia ya mauti? Yeye aliye njia ni moja tu, ndiye Yesu Bwana. Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
huko mbali Yesu anakusubiri.
badili njia, njia,
Usihesabu gharama
alilipa vyote
vyote.
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
huko mbali Yesu anakusubiria.
badili njia, njia,
Oh, usihesabu gharama
alilipa vyote
vyote vyote.
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Umepotea mbali,
Badili njia, njia,
mbali sana, Yesu anakusubiria.
badili njia, njia,
Usihesabu gharama
alilipa vyote
vyote, badili njia.
Badili njia, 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 elekea kwa Yesu.
Beroya ni kwaya kubwa sana, ina waimbaji wengi, lakini kwa namna ya pekee Mungu amewabariki sauti nzuri na wanamtukuza Mungu kupitia sauti zao. Wao wanasema badili njia, na kama umesikiliza ujumbe huu, yatupasa tubadili njia, tuweze kufuata njia ambayo Yesu Kristo amekuwa kiongozi wetu. Na leo pia nitakuwa na maoni mengi sana kutoka kwa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi cha Sauti za Sifa, na mimi nitasoma baada tu ya kutazama wimbo unaosema Usiogope. Wimbo mpya kabisa umeandaliwa na waimbaji wa Agape International kutoka Nyamongo katika ule mtaa wa Kewanja katika lile kanisa la Nyamongo Central. Waimbaji hawa wamekuwa ni mbaraka sana. Wao wanakuja na wimbo unaokwenda kwa jina la Usiogope. Karibu na barikiwa.
Usiogope, usiogope, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako niliyekuchagua, nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia toka mikononi mwa maadui zako, uwe salama. Ishike haki yote ukaitende, usiogope, usiogope, Adui zako uwe salama, ishike haki yote ukaitende, usiogope, usiogope,
Ujaposongwa na mambo magumu, ujaposukwasukwa,
usiogope, usiogope,
Adui shetani akikuandama,
usiogope,
uchumi wako ukiyumbayumba,
usiogope.
na ndugu zako wakikutenga,
Tulia, tulia kwa Yesu ndani ya kwake, usiogope,
Ujaposongwa na mambo magumu, ujaposukwasukwa, adui shetani akikuandama,
usiogope, usiogope, usiogope,
uchumi wako ukiyumbayumba,
usiogope.
na ndugu zako wakikutenga,
Tulia, tulia kwa Yesu ndani ya kwake, usiogope,
Usiogope,
usiogope, usiogope, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako niliyekuchagua, nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia toka mikononi mwa maadui zako, uwe salama. Ishike haki yote ukaitende, usiogope,
usiogope, usiogope,
usiogope, usiogope, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako niliyekuchagua, nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia toka mikononi mwa maadui zako, uwe salama. Ishike haki yote ukaitende, usiogope,
usiogope, usiogope.
Ujapopita katika bonde la mauti, ujapohisi kwamba Mungu hayuko nawe, shikilia, shikilia, kama Ayubu, shikilia imani yako.
Shikilia, ujapo
Ujapopita katika bonde la mauti, ujapohisi kwamba Mungu hayuko nawe, shikilia, shikilia, kama Ayubu, shikilia imani yako.
shikilia,
Kwa kuwa umeipokea imani yako kwa Mungu. Yeye ni Bwana
wa mabwana, anaweza
kukuokoa.
Usimwogope
Shetani.
Yesu alimshinda msalabani. Waoga na wasioamini hawatamwona Mungu. Umesongwa na mambo magumu, ujaposukwasukwa, adui shetani akikuandama, usiogope, usiogope.
Usiogope, usiogope, usiogope,
Uchumi wako ukiyumbayumba,
usiogope.
Na ndugu zako wakikutenga,
Tulia, tulia kwa Yesu ndani ya kwake, usiogope,
tulia, Ujaposongwa na mambo magumu, ujaposukwasukwa, adui shetani akikuandama, wewe usiogope.
usiogope, usiogope,
Uchumi wako ukiyumbayumba, ndugu marafiki wakikutenga, tulia, tulia, usiogope, usiogope,
usiogope. Tulia, tulia kwa Yesu ndani ya kwake, usiogope, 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 usifadhaike. Mimi ni Mungu wako niliyekuchagua, nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia toka mikononi mwa maadui zako, uwe salama. Ishike haki yote ukaitende, usiogope,
usiogope, usiogope,
usiogope, usiogope, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako niliyekuchagua, nitakushika kwa mkono wangu, nitakusaidia toka mikononi mwa maadui zako, uwe salama. Ishike haki yote ukaitende, usiogope,
usiogope, usiogope. Ujaposongwa na mambo magumu, ndugu marafiki Wakikutenga, tulia, tulia.
usiogope, Tulia, tulia kwa Yesu, ng'ang'ania kwake, usiogope.
Usiogope, wimbo mzuri kabisa ambao baadhi ya vipande vimetangulizwa na mwimbaji Maduhu, na kama umefuatilia wimbo uliopita, wimbo wa Badili Njia kutoka kwa waimbaji wa Beroya, nadhani umemuona mwimbaji Maduhu pia akishiriki katika wimbo huo wa Badili Njia. Hapa pia anapatikana katika hii kwaya ya Agape International ya Nyamongo. Na sasa nitasoma baadhi ya maoni kutoka watazamaji hapa. Huyu anaitwa Rahabu Mhuli, anatokea Mwadui Adventist Church Shinyanga. Yeye anasema anabarikiwa sana na kipindi cha Sauti za Sifa. Tunashukuru sana Rahabu Mhuli kufuatilia kipindi cha Sauti za Sifa. Lakini pia tuko na Richard, yeye anatokea Mbeya. Anasema anabarikiwa sana na kipindi pendwa cha nyimbo hizi za kumsifu Mungu. Richard kutoka Mbeya. Lakini pia mwingine anaitwa Eliza kutoka Babati Manyara. Anasema kwa kweli hizo kwaya zinatubariki sana, ila muda wa kipindi ni mfupi sana. Haya ni maoni ya Eliza kutoka kule Babati Manyara. Baadaye tena nitaendelea kusoma maoni mengine ya watazamaji. Tupate mbaraka mwingine kutoka kwa waimbaji wa TUCASA Herbert Kairuki, Dar es Salaam. Wao wimbo wao unakwenda kwa jina la Yupendo. Yupendo. Tutazame wimbo huu.
Na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwake aliye Mungu. Asiyependa hakumjua
Naam, wimbo wa Upendo ndio unaondoka hivi sasa, umeletwa kwetu na waimbaji wa TUCASA, ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Herbert Kairuki pale Dar es Salaam, na wanaabudu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni. Sasa tutazame wimbo mmoja hapa, na baada ya wimbo huo nitarudi tena kusoma maoni mengine. Wimbo huu unaletwa waimbaji wa Mzizima. Hawa wanapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima pale Dar es Salaam. Wimbo wao unakwenda kwa jina la Bwana Mchunga. Waimbaji hawa wanafanya vizuri sana aina yao ya uimbaji, lakini pia mpangilio wa nyimbo chini ya Mwalimu Champanda. Barikiwa na wimbo huu Bwana Mchunga. Alafu tukirejea nitasoma maoni, lakini pia tutaendelea kutazama nyimbo zingine kutoka kwa waimbaji hawa wa Mzizima. Karibu.
Na Mchunga kutoka kwa waimbaji wa Mzizima ndio wimbo ambao umetoka hivi sasa. Naamini ya kwamba unabarikiwa na kipindi cha Sauti za Sifa. Tufuatilie kupitia YouTube channel ya HopeMedia Mara Conference. Utapata fursa ya kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vinatayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference, lakini pia utatazama vipindi vilivyopita vya Sauti za Sifa. Nisome maoni hapa. Huyu anaitwa Deborah Obare kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam. Yeye anasema Bwana ni mwema, hakika anabarikiwa sana na kipindi cha uimbaji wa Waadventista, unavutia sana. Tunashukuru sana Deborah Obare kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam. Lakini pia anasema naitwa Nestori kutoka Kagera, nabarikiwa sana na kwaya zinazoimba. Na mtu mwingine hapa anasema Bwana ni mwema, nabarikiwa na kipindi hiki cha uimbaji. Basi tupate wimbo mwingine kutoka kwa waimbaji hawa, waimbaji wa Mzizima, wimbo unaokwenda kwa jina la Wema Wake. Naamini ya kwamba huu ni wema wa Mungu ambao amekuwa akituonyesha na kututendea kila siku sisi kama wanadamu. Barikiwa na wimbo wa Wema Wake.
Wema wake wa ajabu, nashindwa kuelewa agawavyo baraka kwa wema na waovu. Wema wake wa ajabu, natamani kujua. Wema wake wa ajabu, natamani kujua. Wagonjwa wanapomwita mjane angojapo, anavyowasikia na kuwategemeza. Wema wake wa ajabu, natamani kujua. Wema wake wa ajabu, natamani kujua. Maombi ya wamwitao ni Bwana asikia, tawezaje elewa jinsi ayajibuvyo kila ombi la subira litapata jawabu. Kila ombi la subira litapata jawabu. Wema wake wa ajabu, natamani kujua.
Wimbo wa wema wake umetoka hivi sasa, umeletwa kwetu na waimbaji wa Mzizima kutoka pale Dar es Salaam. Nitasoma maoni ya mwisho, alafu tutapata mbaraka mwingine wa wimbo na tutakuwa tunaelekea mwisho wa kipindi hiki cha Sauti za Sifa. Huyu anaitwa anasema Bwana Yesu asifiwe, tunaendelea kubarikiwa na vipindi vyenu. Asante Luumba Family kutoka Iringa Mufindi. Tunafurahi sana pia kupokea jumbe kutoka kwa watazamaji wa kule Iringa. Tunaamini ya kwamba wanabarikiwa na kipindi hiki. Lakini pia tu mtazamaji, ni kusihi ya kwamba shiriki mbaraka huu kualika ndugu jamaa na marafiki siku kama ya leo na muda kama huu kutazama kipindi cha Sauti za Sifa, kipindi ambacho kinakuletea nyimbo mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania, kutazama watu ambao wamekubali kumtumikia Mungu kwa sauti zao. Sasa tutazame wimbo wa mwisho kutoka kwa waimbaji wa Mzizima, wimbo unaokwenda kwa jina la Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi wa thamani sana. Katika wimbo huu waimbaji hawa wamejaribu kueleza wema wa Yesu Mwokozi. Hakuna asiyetambua wema ambao Yesu Kristo ametutendea sisi wanadamu kwa kutoa maisha yake ili kwamba tuweze kukombolewa. Tazama wimbo huu, lakini pia tukirejea, mimi nitakuwa nakuja kufunga kipindi na kuacha nafasi kwa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Karibu na barikiwa.
Yesu
Mwisho wa kipindi hiki, nikualike tu uweze kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zack Maduhu, nikutakie utazamaji mwema.
Ni nuru yangu, ni Mungu wa wote, anang'aa kuliko nyota. Yeye ni mwangaza, angaza pote zaidi ya malaika.